Anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed
Shalom shalom, mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, na kukaribisha sana sana katika Jumapili nzuri ambayo tulivu Mungu ametupa tena. Uko na mimi Stella Shao na tuko na kipindi chetu kizuri, lakini leo niko na mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tutakwenda kumsikia namna anavyofanya huduma yake. Usiache kutufuatilia, mwite na mwenzako, kwa pamoja tujumuike, tuendelee kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu asubuhi kama hii kwa namna hii. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Karibu sana. Mimi na mtazamaji wangu tunatamani kujua majina yako vizuri.
Asante. Kwa majina naitwa Lewis Kazinza, mtumishi wa Mungu wa nyimbo za Injili.
Okay.
Nimeokoka na mpenda Yesu kama kijana.
Okay. Nitamani kujua safari yako ya mziki wa nyimbo za Injili ilianzia wapi na mpaka sasa hapa tulipo uko wapi na unatamani kwenda wapi?
Safari ya muziki nimeanza 2018 kupata wokovu.
Okay.
Way back nyuma nilikuwa nafanya nyimbo za mataifa, lakini sasa hivi namtumikia Mungu kupeleka Injili. Nimeokoka 2018 mpaka sasa namshukuru Mungu, bado namtumikia Mungu katika wokovu.
Okay.
Kwa sifa namrudishia Mungu kwa sababu sio kwa neema yangu bali ni Mungu mwenyewe.
Okay. Hongera sana. Watu wengi wanatoka huko kwenye nyimbo za dunia wanakuja kwenye gospel. Lakini kumekuwa na mtiririko wa watu wa namna hiyo. Unafikiri ni kwamba wanaokolewa au wanatafuta tu namna nyingine? Labda ameona kule hajaenda, anakuja kwa namna hii ya gospel labda akiamini atatoka. Wewe umeingia na umekuja huku, unaweza kutuambia nini?
Kwa mimi naweza kusema kwa sababu Mungu ana kitu ambacho Mungu ana nguvu nyingi, ana njia nyingi za kumuokoa mtu kama kijana.
Okay.
Kwa sababu amefika paka hapa mimi kutoka kule kumtumikia Mungu ni neema ya Mungu, sio kwa akili zangu bali ni kwa hiyo unapoona kijana anakuja kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, jambo kumshukuru sana kusema Mungu asante, kama yule alikuwa hivi amebadilika.
Okay.
Kwa hiyo neema ya Mungu, kwa hiyo sio kwa akili ya kama yeye au mwanadamu, hapana. Lakini ni jambo la kusema asante. Vijana wengi unaona kama vijana kuna binti wapo tofauti tofauti, lakini unapoona mtu anapoinuka kuja kumsifu Mungu kwa njia yote, unajua Mungu tunamsifu kwa njia yote. Kwa hiyo muda msifu kwa wewe ndani katika roho uwe sahihi na Mungu, umtumikie Mungu katika roho na kweli.
Okay. Okay. Nimesema hivyo kwa sababu sio wote wanapata imani ya haraka haraka kukukabidhi madhabahu na kuamini kile unachokifanya kulingana na historia yako. Lakini leo kuna vijana ambao wanakusikiliza, wa kike, wa kiume, kufuatilia sasa. Unawaambia nini ambao mwingine labda sio tu kwamba alikuwa anaimba huko duniani, labda kuna vitu anavifanya, lakini anatamani kuokoka ila anasita, au kumtumikia Mungu anasita kulingana na vile alivyokuwa anavifanya kule nyuma, kwamba jamii itanionaje, watu watanionaje, naacha labda kudansi, naacha labda kufanya kazi fulani kwa sababu haimpendezi Mungu, naenda kumtumikia Mungu. Mtu wa namna hiyo unamwambiaje?
Mtu kama wewe kumwambia kwanza, cha kwanza ni kwanza kumweka kumwombea kwanza Mungu ambadilishe, kwa sababu unakuta wimbi lipo jingi, wimbi ni kubwa sana la vijana ambao wamemwacha Mwenyezi Mungu, wamemsahau kwa kupingana kuabudu vitu vya dunia.
Okay.
Sasa hata wanaodansi anaweza kaja kwa Yesu huko kamdansi Mungu, kamsifu Mungu katika kwenye sehemu ambayo salama. Kwa hiyo unapoona hata kama mtu ana karama ya kuimba au kudansi kufanya hivi chochote, mwingine ana karama ya kuhubiri, ya unabii, ya utume, kwa mwingine mwalimu kapewa karama ya walimu, lakini kitu ambacho kilichopo ni kusimama tu kumuuliza Mungu, Mungu nataka nikutumikie mahali gani, sehemu sahihi.
Okay.
Kwa hiyo unapopata nafasi kama hivyo, kama unapokuta kuongea na vijana, kama kuna kuongea na kukutana na marafiki tofauti tofauti, kwa sababu wengine ukiangalia mtu anakuwa hata mtu ambaye anamwambia Yesu anakupenda, angalie kwanza kwa muonekano kuwa kweli huyu Yesu anampenda kwa sababu alikuwa hivi na hivi. Ukiangalia background yako anajua kweli Yesu anamtumikia kweli, yuko kamaanisha.
Okay.
Lakini kwa Yesu uko kama unavyosema maandiko yanavyosema hivi, unapokuwa baridi kwa baridi, kwa moto kwa moto. Kwa vijana kama vijana wenzangu, mabinti, yani rika zote. Kwa hiyo unapoamua kumtumikia Mungu hutakuwa na majuto. Hata kwa maisha yako utakuwa unatamani utatamani kuoa, kuolewa, lakini unapo ndani ya Yesu utapata mtu sahihi ambaye kwa maisha yako ambaye atakusaidia.
Okay, asante sana. Nafikiri ujumbe umefika hapo, umetoa ujumbe, umetoa ushauri kwa mtu ambaye anatufuatilia anaendelea pia kubarikiwa.
Amina.
Lakini kwa natamani kujua kiundani historia yako ya muziki, labda wewe kipaji umezaliwa nacho au ndo ile ya kurithi kwenye familia, kwa sababu kuna wengine unakuta mama alikuwa anaimba, babu alikuwa anaimba na vitu kama hivyo.
Oe.
Lakini kwako ni kipaji au imetokea tu Mungu amekubariki baada ya kuokoka?
Oh, mimi ni kipaji kabisa, ni kipaji ambacho kuzaliwa nacho kabisa, kwa sababu jambo limeanza tangu niko shule ya msingi.
Mm.
Yaani niko mdogo nilikuwa naimba nyimbo za cover cover, nyimbo za dunia za nyuma, wapo nyimbo za dunia ambazo nilikuwa nafanya cover.
Mm. Mm.
Niko mtoto mdogo.
Okay.
Pia na kwenye familia yetu, kwa upande wa familia yangu, kwa mjomba wangu, mimi kwa msimu yangu anaimba, yeye ana rap, yeye anafanya rap, muziki kwa rap.
Okay.
Lakini mimi ni talent ambayo Mungu kanibariki kabisa, kwa hiyo ni kipaji ambacho Mungu kanipea.
Okay. Hongera sana. Lakini hapa ulipo, kazi ambazo labda umewahi kuzifanya na zinafanya vizuri, au kazi ambayo maanake kila mtu anatambulishwa na kazi yake.
Yeah.
Kuna mwingine unaweza usimjue hata jina lakini ukajua wimbo wake unamtambulisha. Lakini wewe nyimbo ipi ambayo imekutambulisha mpaka sasa?
Wimbo wangu unitambulisha kabisa hata jinsia ni kunifahamu watumishi wa Mungu mbalimbali.
Mm. Okay.
Una wimbo unaitwa Yesu Superstar.
Okay.
Superstar ni nyimbo ambao paka nilimshangaa Mungu kwa sababu nimefanya nyimbo nyingi nyuma huku, takriban nyimbo kama 13, lakini kwa nyimbo 13 hizo, yani mpaka Mungu mpaka leo mpaka sasa namshangaa sana kwa Mungu, nikarudi pale kwa Mungu, kumbe anataka kukumbuka wakati ambao uzani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa namshukuru Mungu, namshukuru sana Mungu.
Kabisa.
Superstar inafanya vizuri, inazidi kufanya vizuri kwa sababu imeweza kutoka audio. Na ukiangalia audio imetoka, ukiangalia kwenye account unakuta ina miaka 3 ambayo mwaka jana ambayo imefunga miaka 3.
Mm. Mm.
Ilikuwa haina video. Lakini nilimsihi Mungu, nikamwambia Mungu nakutumikia wewe.
Mm.
Najua kukufuata wewe kutumikia. Kwa nini mbona kule wapande wa mataifa mbona wanabarikiwa, kwa nini usibarikiwe Mungu? Nakutumikia Yesu, nafunga na kufunga na kusali na kutoa. Sasa nataka Mungu nibariki na mimi.
Mm.
Unajua watu wanauliza, na kweli nilikuwa pata wakati mgumu kwa sababu unakuta shabiki, ongea kwa mashabiki huko mkoani, ongea sehemu mbali tofauti tofauti mbalimbali.
Okay.
Bana nyimbo imeenda kwa mikutano nafanya, mikutano inafanyika na imba, lakini mtu mwimbaji hamfahamu.
Mm.
Kwa unakuta kwa mwimbaji kama mwimbaji ambao anajua, kwa mtu ambaye ananisikiliza ni mwimbaji, kwa mtu ambaye hauna video yoyote inakugharimu sana, unakuwa unapata maumivu makubwa kwa sababu unakuta Mungu, mbona kazi nimefanya, kazi nzuri, watu wabarikiwe, waponywe kupitia huduma yangu, lakini nahitaji Mungu nifanye kitu ambacho watu watamani kunifahamu, watumishi mbalimbali, tupeleke injili wapate kuokoka, kwa sababu Mungu amenipa karama hii, kwa nini kunipa kuwa mchungaji, kuwa nabii, lakini amenipa karama ya kuimba.
Mm. Yeah. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kitu kama hicho.
Okay.
Namshukuru Mungu kwa hilo, namshukuru sana. Hiyo Superstar inazidi kufanya vizuri, inazidi kufanya vizuri mpaka 7 then imekuja kuja kuleta video yake kuitambulisha kuwa watu wakabarikiwe.
Mm. Mm.
Japo changamoto inakuja kwa sababu sio waimbaji, unakuta kama mimi then hapo unakuta labda unachelewa kutoa video kwa sababu huna msimamizi, huna imiti ya kukusimamia wewe.
Okay.
Kama mimi niko kama mimi.
Mm. Okay.
Kwa support nashukuru kwa watu ambao then ambao wanazunguka bike na hivi kwa watu ambao kufahamu.
Okay. Kwa nini uliamua kuandika ujumbe wa Superstar?
Kwanza kwa kitu ambacho nadhani kutambua ndugu mtangazaji, kuwa unapokuwa mtumishi wa Mungu ambao umejikita na mtumishi, yaani kama mtumishi wa Mungu, lazima unakuwa unapata muda wa kuomba, wa kufunga na kusali, upate kusemezana na Mungu, upate mafunuo ambao unapata mafunuo ambao unapofanya ile huduma, hata unapoenda kama unajua mwimbaji ni wewe kama mwakilishi wa kuponya nafsi za watu.
Okay. Mm. Ndio. Mm. Mm. Yeah.
Kwa unapo lazima upate muda wa kuomba, kufunga na kusali.
Mm.
Huwezi kuwa mwimbaji ufunge. Hapo hapo unaweza kupata wingo, huwezi kulipata.
Kabisa.
Huwezi kupata nyume za wimbo, huwezi kuenda lazima kitu kama.
Mm.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, hiyo ni ufunuo ambao ulikuja katika kuandika then hii historia hii nyimbo Superstar ni then nilienda studio.
Okay.
Na nikakuta beat na napigwa producer wangu Daiz, naitwa Daiz, kwenye studio moja ya Audio Wide.
Mm.
Sasa namshukuru Mungu katika tushafanya producer, tufanya nyimbo nyingi, lakini nikamwambia mtumishi, akaniambia mtumishi bwana kuna beat, kuna nyimbo beat moja ya kufanya. Nikamwambia mtumishi siku vizuri, nilikuwa kwenye maombi ya kufunga. Sasa nikamwambia hamna shida, ngoja tutafanya siku.
Mm.
Sasa lakini katika kuondoka pale Roho Mtakatifu yani akaanza kusema, akasema sana usiku na baby ufanye kitu, fanye kitu.
Mm.
Sasa nikasema Mungu nitakusifu kwa design yenyewe.
Okay.
Sasa then katika kuandika nikawa nimeandika nikaandika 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 kwenye simu mistari ya kuimba.
Mm.
Nikamfuata producer kesho yake, nikamwambia producer kuna mstari hapa ndio nataka nifanye.
Mm.
Akaniambia mbona kuna kitu linafanyika. Nikamwambia hamna shida tufanye, kwa sababu najua kuna watu huko nje wanatamani kufanya muziki wa design hii.
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini wanaogopa ule msukumo, atanaonaje mtu?
Yeah.
Lakini kumbe injili inapelekwa kwa njia yoyote.
Kabisa.
Hiyo kwa message au kwa nini, au muda mwingine kuna muda yuko kwenye mtandao Facebook, Instagram, TikTok, kwa anahubiri Mungu, kuna anapeleka injili kwa style.
Mm.
Kwa hiyo nikasema Mungu amenipa mafunuo ya kuimba wimbo, kuandika wimbo huu.
Mm.
Hata yeye idea ya kupata ile jina ilipatikana studio.
Okay.
Ilipatikana studio. Nikaanza kuimba kama Yesu superstar, Yesu we superstar. Nika producer nikamwambia ngoja kwanza, kwa sababu unapofanya na watu ambao then ambao ndani katika roho, ambao mtu ambaye hajapata neema wokovu, kumuelekeza ni kumuelewesha ni ngumu sana.
Mm.
Unabidi uimbe hekima ndani yako. Kwa namshukuru mpenda akasikia ninachokifanya.
Okay.
Yaani kitu ambacho kilitoka surprise. Yaani siku narekodi hiyo wimbo Superstar.
Mm.
Yaani kila mtu anakuja pale studio anakuta nimeingiza verse ya kwanza na chorus. Anasema mtumishi wimbo bwana. Nabii bwana, kabla haijaisha nitumie. Bwana nyimbo na kitu kikubwa sana. Mbona kitu cha tofauti?
Mm.
Nikasema utukufu kwa Mungu kwa sababu mimi namwakilisha.
Okay. Yeah.
Kama kaniita kwa njia hivi mwakilishe Mungu, nasema asante Yesu kwa sababu wewe ndo kaniweka hapa chini ya jua.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo historia ya Superstar, ile nyimbo kurekodi ilikuwa style kwa hiyo.
Okay. Safi. Na nini malengo yako ambayo uko nayo sasa baada ya Superstar, baada ya kazi zingine, mwaka sasa umepinduka, mwezi bado mbichi na mingine inaendelea kabisa. Nini malengo yako, mipango yako kulingana na huduma ambayo unaifanya?
Malengo yangu ni kufika mbali, kuwafikia watu, kupeleka injili, kwa sababu yani malengo makubwa makubwa sana, kwa sababu mpaka then nipata kwa nafasi kupata kibali kufanya video ya Superstar, kwa sababu nimepambania mimi mwenyewe mpaka kushoot hiyo video ya Superstar.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi na kazi nyingi, kazi nyingi sana ambazo then yani unakuta nini unapata yani nguvu ya nini kupata nafasi ya kupata video, kushoot video.
Mm.
And then unaona wewe ndugu mtangazaji, kwenye upande wa video inagharimu sana, ambapo ni pesa nyingi, kwa sababu unakuta nyimbo ni kubwa, lakini huwezi kufanya video ambayo iko chini.
Mm. Kabisa.
Ukiangalia huwezi kuleta mali kama hapa sasa, lakini TV kubwa lazima ufanye kitu ambacho kizuri, ambao shabiki wako akatazame nyumbani akapate kibali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi namuomba tu Mungu anipe uzima na afya, nimtumikie.
Mm.
Nadhani Mungu anazidi kufungua milango, kwa sababu natamani sana nifike mbali, watu kuwafikia watu sehemu mbalimbali wa Tanzania, nchi ya Tanzania, wapate kupata neema ya wokovu, nipeleke injili.
Mm. Okay. Mm.
Lakini naamini Mungu namtumikia hajawahi kusema uongo, kwa sababu yeye sio mwanadamu.
Safi kabisa. Lakini mipango yako ni kuwafikia watu. Lakini sasa kama hivyo umejipanga mwenyewe au unatamani labda watu wakushikie mkono au wewe mwenyewe unaona kabisa mimi naweza kwenda mwenyewe na Mungu?
Mimi nasema hapana, huwezi, kwa sababu huduma hizi hapa lazima uwe na mtu ambaye kusupport kufika pale. Injili lazima ifikie, huwezi kubeba hata Mungu, huwezi kubeba huduma ya Mungu peke yako. Lazima kuna kitu ambacho Mungu lazima mtu apate mtu kuwezesha ufike sehemu ambapo injili yako ifanye kwa amani na kuona amani, na pia na kuona unapata kuwa huko peke yako utapata hata muda unapata kufunga, kuomba, kupata hivi na nipate jambo fulani, lakini unapokuwa una mtu msimamizi lazima nafaa wimbo huu, lakini utafika sehemu fulani sehemu fulani kwa sababu una mtu ambaye anakusupport.
Okay. Mm. Okay.
Kwa natamani sana kupata mtu ambaye, kwa sababu una kazi nyingi. Haina kazi yani, haina kazi nyingi sana. Nikisema kazi nyingi namaanisha kwamba hata mtu mwimbaji anasikia kazi, mimi na nyimbo kama zaidi ya 20.
Okay.
Zipo nyingi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, namuomba tu Mungu akitokea mdeni kwenda kufanya kazi ya Mungu, kusongesha injili ya Mungu.
Mm.
Akaribishwe kusupport kazi ya Mungu.
Okay, kabla tujaendelea hapo hapo kwamba unatamani uwe na mtu akusupport na vitu kama hivyo. Kumekuwa na shida nyingi hapa katikati. Una watu masponsa wanamsponsor msanii au wengine wanakuwa wanamlea kabisa zaidi hata ya kusponsor. Lakini baada ya muda ukishafanya kazi kubwa kwenye majukwaa makubwa mawili matatu, una change kabisa tabia na kila kitu. Lakini si hivyo tu, hata huduma namna unavyoifanya, wengine wanaanza kwa roho, wanaanza vizuri kabisa, tunawapokea vizuri kabisa. Masponsa wanavyozidi, umaarufu unapozidi, na wao tunaona kabisa vile vya Mungu vinashuka, vya kwao vinainuka. Kwako wewe sasa unalizungumziaje hili jambo?
Kwangu mimi hapa, ufahamu wangu ambao nafahamu mimi.
Mm.
Naomba sana hekima.
Unapokuwa na hekima, hekima ni utajiri tosha. Unapokuwa na hekima, hata mtu anapokuja unampokea kwa design ipi.
Okay.
Kwa kilichopo, unaweza kuwa unajua kuimba, ukaimba vizuri na melody nzuri, unaimba uandishi mzuri, unapata mafunuo mazuri, lakini kuna kitu kinaitwa nidhamu, ambayo nidhamu inaambatana na nini? Kuwa na hekima.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia wimbi uliopo kweli kwa sababu wanaposema, kwa sababu kweli unaweza kusikia ukasikia mwimbaji huyu hivi na hivi kafikishwa kulingana uko kwenye sehemu ambapo wewe makubaliano yenu na yeye na msimamizi management yako na kusimamia, mmekubaliana vipi katika upande wa audio au video, nakubali mkataba, kwa sababu vitu ambavyo unasema navyo, lakini unakuta mtakatifu kwamba mkataba mtakatifu lazima jua baadaye usije kwa sababu ndio maana kuna kuta tena ukiangalia kuna wanasheria moja hivi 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 hivi, lazima utambue kama mwimbaji lazima utambue hilo, kwa sababu yeye ni huduma, na kama mpaka mtu katoa nafasi yake, katoa muda wake kuja kukusupport wewe, kwa ni Mungu kamleta, lakini utaji kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ni mwe kitu kimoja ambao umeelewana, mkubaliane bana, mimi hiki na hiki na hiki na hiki.
Okay. Okay. Okay.
Unaona? Unastahili kama kuangalia kama nyimbo zangu zote zinapatikana platform zote. Nyimbo zangu nataka kusupport, anaweza kusema mimi nataka nikusupport kwenye upande wa video, lakini audio usimame kama wewe.
Okay.
Asa huyo unakuta mtu ambaye kweli Mungu kamsukuma bana, kweli kijana na kitu, lakini nataka nifikishe mahali, lakini naona huyu kweli, unajua kilichosababisha sisi wengi asilimia waimbaji tunasema huko unakwenda kukutana na watu ambao wameshatangulia kwenye muziki wa injili au wengine tofauti, kuwa kuna kitu kinachosababisha ni nidhamu.
Lakini
Yaani sisi yani kwanza then tuombe sana hekima kwa watumishi wa Mungu waimbaji, sababu hekima ndio kila kitu, kwa sababu unapokosa hekima, yani unakuta mdeni hata kama mtu alikuwa anakusimamia utamdharau, utatoka public kwenye kamera kama vile TV utaongea kuna mchafua, kumbe ni kitu ambacho ni vya siri, kwa sababu muda unakuja kuelewana na management yako Tanzania wa kuona, lakini unapotoka public ni maisha ya mtu.
Okay.
Kwa mwingine public ambao tutakiwa kumalizane kwa huko kwa nje nyuma ya kamera.
Okay. Lakini elewa pia huduma yako namna unavyoifanya, hata kama baadaye utapata labda mtu wa kukushika mkono kwenye kazi ambayo unaifanya, ni labda mwimbaji gani unatamani kufanya naye kazi, labda ni kwaya, mtu binafsi, kikundi, labda kuna mtu unamwangalia pengine unasema huyu natamani kufanya naye kazi siku moja.
Maelekezo.
Okay.
Mungu anaenda kwa maelekezo. Ufanye kumfikia. Hata unaweza kufanya na my brother mtumishi wa Mungu Walter Chilambo, kwa sababu natamani kabisa kama then nikiandaa kama ni wimbo nikiandaa nikifanya naye kuna kitu ambacho kitafanyika, kwa sababu naangalia nikiangalia katika unasema kitu kinaitwa melody au kwenye uandishi, najua hizi tukafanya kitu hapo waimbaji wengi wakubwa kubwa ambao wakubwa, lakini huyo mtu nadhani lazima upate muda then wa kuongea naye, kwa hivyo kumfikia hivi na hivi, lakini anapoona kazi unavyojituma, kwa sababu unaangalia hata Mungu anaangalia mtu kumbariki kitu ambacho alichokibeba, anaanza na chanzo.
Okay. Okay.
Mungu angalia kwa bwana, mbona utamsaidiaje? Inakuwa hivyo. Kwa hiyo anatakiwa mtu ufanye juhudi za kupambana kufika pale. Kwa hiyo Mungu akikubali ataleta tofauti, hata tofauti watumishi wa Mungu akina Chilambo, kuna waimbaji wengi.
Okay. Okay.
My brother nani Kionge wa Yesu, brother Alpha na Steve, yani wengi wengi waimbaji wengi, brother Joraga, wapo waimbaji wengi sana, waimbaji wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo la kumuomba Mungu na uzima. Kwa kwanza na uzima, kwa sababu vitu vyote hivyo Mungu anafanya.
Tukiomba kwa mfano tukiwa tuna uzima, Mungu ametubariki, ushirikiano wako na waimbaji wengine ambao unatamani kufanya nao kazi na hata ambao unatamani kufanya nao kazi, ushirikiano wako pia ukoje?
Yaani ushirikiano wangu mimi kwangu mimi, kwanza mtu ambaye ni mimi ni mtu ambaye kwa mtu ambaye ni ameanza kuniona leo au kunifahamu mimi kwa waimbaji ambao tunakutana kwenye mikutano, kwenye event tofauti tofauti. Mimi ni mtu ambaye, yani ni mtu ambaye niko wazi sana kwa mimi. Ni mtu ambaye mchangamfu sana. Kwa hiyo unakuta sehemu ukiona kwa sababu bwana yuko hivi na hivi tofauti. Kwa hiyo mimi kuna wakati mimi naenda sehemu kufanya kazi sehemu tofauti tofauti, nakutana na waimbaji tofauti tofauti, waimbaji wa Injili.
Lakini japo naambiwa kwa japo unapokuwa na huduma au umebarikiwa usiwe na kitu cha kujiinua.
Ndio.
Unapotoka kujiinua Mungu ana watu wengi.
Okay.
Kuna wimbo anasema Mungu ana mwingine na
Kabisa.
kwa ni kuomba tu hekima.
Okay. Kwa hiyo ushirikiano wako na wengine kwa tafsiri hiyo uko sawa. Okay. Umesema una nyimbo kama 20 au na zaidi.
Zaidi.
Umeanza huduma muda mrefu kidogo. Lakini huduma ina changamoto nyingi sana. Ina changamoto, ina neema mbele yake. Lakini katika safari yako ya muziki labda ambacho ulikutana nacho kikakuimarisha pamoja na yote.
Unajua hizo huduma, unajua kuna wakati sisi watumishi wa Mungu kama ulivyosema waimbaji tunakutana tofauti tofauti. Kwanza watumishi wa Mungu ama wachungaji, watu tofauti tofauti. Kwanza Mungu atie nguvu sana, usikate tamaa kufanya kazi ya Mungu. Yaani kuna wakati unaweza kuitwa kwenye huduma kama mwimbaji.
Okay.
Una mtumishi akuita mtumishi wa Mungu wa Lewis Kazinza. Samahani mtumishi wa Mungu bwana, mna mkutano mahali fulani nataka uje bwana mtumishi wa Mungu utie moyo. Naambia mtumishi useme hivyo. Mimi Mungu kaniita. Kwa nini napokutia moyo nitakuja kama binadamu. Kwa hiyo nikuulizishe tu nikuja kufanya kazi ya Mungu. Lakini unapoitwa kwenda kufanya kazi ya Mungu mtumishi nakuja kufanya kazi ya Mungu.
Okay.
Lakini changamoto nakuwepo, nakuta mtu na changamoto, nakuta sehemu naenda sehemu ambayo inabidi kwenye huduma inabidi utakwambia inabidi ugharamike uende kufanya kazi ya Mungu narudi. Kuna wakati mwingine una huduma mtumishi wa Mungu kweli changa inaanza na kuona ukiangalia watumishi wa Mungu wana vita. Yaani vita za wachungaji na waimbaji. Yaani tunatofautiana asilimia 98 99 kwa sababu kwa mtumishi wa Mungu ambaye anamhubiri Mungu anamtumikia Mungu, kweli changamoto lazima iwepo.
Okay.
Huwezi kumtumikia Yesu usikutane na jaribu.
Okay.
Kwa hiyo changamoto unakuwa unaipata kubwa sana. Unakuwa unapofanya huduma unakuta sehemu hapo unapofanya huduma mtu kaza kufanya huduma unakuta pale labda vyombo viko sawa hivi na hivi, inabidi ufanye Mungu kazi ya Mungu, umtukuze Mungu, kumsifu kwa makofi kwa njia yote, uimbe, yani umtukuze Mungu.
Ili mradi ujumbe ufike.
Lakini kweli changamoto ni kubwa kwa sababu huwezi kutoka public kusema hivi changamoto hii hapana, lakini kinachotubeba sisi kitu yani kunatubeba kwa Mungu ndo anatusaidia sana.
Okay.
Kwa unapopata kufunga hata kazi yako unakuwa unajulishwa bana, unajua unapokuwa unafunga kuna vitu ambavyo Mungu anakuonyesha. Bana, kuna moja mbili, kuna kitu utaenda kufanya huduma sehemu fulani sehemu fulani, unakutana hiki na hiki. Sasa unakuta tumetofautiana hapo. Unaweza kuwa labda ni mimi au na kuachana na uimbaji au mimi na kama unabii. Kwa hiyo inawezekana naonyeshwa kitu ambacho kinachotokea nikajua kitu.
Okay.
Kwa hiyo tumetofautiana hapo.
Kwa kumbe sio tu unaimba, hadi karama ya unabii unayo.
Mungu akiamua kunitumia sasa, unajua Mungu ndo mwenye maamuzi.
Okay.
Lakini mimi then mimi kuna kitu ambacho unaweza kana mimi nikaa Mungu anaweza kanisemesha. Mimi naweza kati kwenye watu wengine kwenye huduma. Mimi Mungu mimi nadhani kinionyesha ndio naenda kufanya huduma.
Asipokuonyesha hauendi.
Agani za unajua Mungu anakuonyesha kwa njia nyingi katika maono.
Okay.
Unajua kuna kitu watu tofauti wajua kutofautisha. Kuna ndoto na maono. Ndio maana kwa Yoeli anasema kwa hivi vijana mtaona maono, vizee wataona ndoto, kwa sababu ndoto unasahau lakini maono usahau, kama unapoongea mimi na wewe.
Okay.
Kwa unakuta mgeni unaonyeshwa jambo hili na hili, hiki na hiki na hiki, fanya hiki na hiki. Kwa hiyo ni hivyo, neema ya Mungu. Kwa sababu sema sana namshukuru neema ya Mungu sana.
Ila ni neema ya Mungu sana. Mimi nimekuelewa bwana, ni neema ya Mungu. Nikajua unaona hapa mwenyewe uanze kuniambia dada, naona moja, naona mbili, naona tano. Nasema yote kwa utukufu wa Mungu.
Mungu kumpa sifa ni Mungu mwenyewe.
Niliwahi kupata mgeni hapa. Anaona zaidi ya tunavyoona kawaida. Akaanza dada, naona moja, naona mbili. Alipofika kwenye mahusiano nikamwambia bas, tulia. Kwa hiyo nikajua nilikutana na mtu wa design hiyo pia.
Ni kweli tumetofautiana. Mgeza kama mtu mwimbaji, unajua kwenye kuimbaji umetofautiana. Unajua kuna kama mtu mwimbaji lakini anajua kuimba nyimbo zake tu, lakini kwenye kuabudu hawezi na kusifu hawezi na kuomba hawezi. Unaona tofauti Mungu anatofautisha. Kwa hiyo ukiona kama zinga mahali hapo unakuta mimi naweza nikasimama kwenye upande wa kusifu, wa kuabudu, wa kuomba.
Kabisa.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo nikasimama kama mimi kama singer, nikasimama kuimba kama mimi. Kwa hiyo hivi vyote hivyo ni neema, sio kwa akili zangu Mungu kanipa karama hizo.
Okay. Kabisa. Okay. Lakini sasa hapa tumeongea vitu vingi, kuna watu wanatutazama, kuna waimbaji, watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wanatufuatilia. Wengine wanataka sasa kukufuatilia wewe binafsi kwenye mitandao ya kijamii. Karibu uelezee wanakupataje. Karibu.
Kwa majina naitwa Lewis Kazinza, mtumishi wa Mungu wa nyimbo za Injili. Kwa mitandao ya Instagram natumia Kazinza Kazinza, unaweza kunifollow. Na Facebook natumia Kazinza hiyo, kunifollow Instagram pia utakuwa umeshanipata Facebook. Pia napatikana TikTok kwa Lewis Kazinza yenye double S. Pia nitapenda kutaja namba zangu za simu.
Kwa mtumishi wa Mungu ambaye atakanihitaji katika huduma, nitataja namba zangu 0765033819. Nitarudia pia 0765033819. Na Mungu atakubariki sana mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo watu wawe huru sasa kwa kufuatilia. Wasiwe na mashaka labda au ndo wale unatanguliza pesa mbele kwanza au unamtanguliza Mungu kwanza. Maana mambo ni mengi sasa hivi, dunia iko huru na uwazi.
Okay. Huduma yangu mimi, huduma yangu ninayofanya mimi iko wazi. Iko wazi kwa sababu unajua Mungu anasema hivi, nitumikeni kwanza, vitu vingine vyote atawabariki.
Okay.
Kwa hiyo pesa na dhahabu ni vya kwetu.
Okay.
Kwa hiyo unapofanya kazi ya Mungu, unapojitahidi kufanya kazi ya Mungu, ni Mungu mwenyewe. Kwanza Mungu akuweka wewe mpaka hapa. Wangapi wametoka mwaka jana, wametoka kwa sababu ni wengine watumishi wa Mungu, wengine then. Kwa hiyo kilichopo Mungu anapokupa karama, ni karama hiyo moja kama sasa na kama mchungaji ile ile. Kwa hiyo mimi niko tayari kumtumikia Mungu, ndio maana mpaka nikaamua kumpokea Yesu. Kaniita kwa nihitaji kumtumikia kwa njia ya uimbaji, kuwa na sababu maalum na maana yake.
Okay.
Kwa sababu mimi hata nikiombea kichwani ni kifupi tu kuwa mimi hata swala kuja kwenye huduma ya Mungu, Mungu anionyesha katika madhabahu za duniani. Mimi nikilala anaonyesha sehemu naimba sehemu patakatifu.
Okay. Okay.
Najiuliza kitu gani hichi? Kipindi hicho nilikuwa bado kiroho, bado nilikuwa sijapata wokovu, lakini nikimuuliza mama ananiambia bwana tafsiri yake hii Mungu anataka kumtumikia, kwa sababu nimeshashiriki matamasha mengi sana. Matamasha mengi, nimeshiriki BSS, nimeshiriki Fiesta, Spanyota, Arusha, nikawa 2016 nilikuwa mshindi wa 3 wa kuimba.
Okay. Okay.
Kwa hiyo vitu vyote Mungu, kwa Mungu alikuwa ananihitaji kwa muda mrefu sana.
Okay.
Siku Mungu then ambayo Mungu anaposema Mungu alikuwa ananisemesha sana katika maono. Kila anaonyeshwa na performance na napohudumu. Na siku kama watakatifu wamekaa tumetulia. Sasa kiroho then kwa bado na ukiangalia sujaa na maji ya moto nakwambia wewe ngozi kuna kuta mbe unakuta sikiliza muziki tu mataifa, muziki unasikiliza muziki tofauti tofauti. Lakini Mungu anakuwa anahitaji kumtumikia. Tangu nilipompokea Yesu kwa maishani mwangu, then Mungu ndo akafungua milango albamu. Kwa albamu ya kwanza inaitwa Kitabu, ndio Mungu alinipatia. Kwa hiyo tangu mpaka sasa, kwa hiyo Mungu namshukuru sana. Na nadhani Mungu atafungua milango mikubwa zaidi ya hii.
Okay. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia nipende kushukuru sana kwa muda wako ambao tumekuwa hapa.
Amina. Amina. Amina.
Naamini pia watazamaji watakuwa wamejifunza vingi, maanake kuna vijana wapo wanaanza kujitafuta sasa kwenye uimbaji.
Amina.
Nafikiri utakuwa umewatia moyo na kuwapush pia. Mungu akubariki sana.
Amina.
Mtazamaji ambaye umetufuatilia, Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kukuinua, Mungu aendelee kukupa haja ya moyo wako. Kipindi kama hiki kinapatikana muda kama huu na muda kama huu pia tunakuwa tunaelekea ukingoni. Nipende kushukuru sana familia ambayo mmekuwa mnatufuatilia, miaka inaenda inarudi, miaka inaanza tena, bado mko na sisi. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu wote. Ulikuwa na mimi Stella Shao, usiache kutufuatilia. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vizuri. Kwa heri.
Usikose